Bara kumalizika, mnyama Simba ameshinda magoli 3-0. Fountain Gate Chali Libasa Gwe, Elie Mpanzu Kibisawala, lakini Clatous Chota Chama. Nipo na mtaalam Dosa Traore. Mtaalam, mambo yanasonga.
Yes, mambo mema kabisa,
Mnyama Simba umemuona?
vizuri sana. Nimemwangalia A to Z au A mpaka Z. Yes, haikunishangaza, haikunishangaza. Niliamini na nilitarajia Simba atashinda, na niliamini Simba atashinda zaidi ya goli moja. Yes, unajua to me naweza nikasema kila mtu ana mtazamo wake, lakini mimi naamini Simba ni bora.
Dosa?
Mimi naamini Simba ni bora.
Huyu mnyama Simba, kipi kinakupa matumaini?
Yes,
Mchezo wa leo umekupagawisha zaidi?
sio mchezo wa leo tu, michezo mingi Simba ameni surprise, kuanzia signing zao, approach zao hivi sasa, lakini uchezaji wao pia umeni surprise kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kuna namna binafsi nikawapongeza na kuna namna nikawekea matarajio kwamba lolote linaweza likatokea mwisho wa msimu. Kwa hiyo mambo mengine yote yanatokea, tuna dakika si, lakini kwangu mimi naweza nikasema Simba ni bora tofauti na watu wanavyoifikiria.
Mchezo wa leo kwanza, dakika 90 umeziangalia, ni dakika 90 za namna gani?
Fantastic match. Niliwahi kusema ukicheza na Simba, na hii sio tu kwa Dodoma Jiji wala kwa Fountain Gate, mpinzani yoyote mbele atakayekutana na Simba asicheze mchezo kama Dodoma Jiji alivyocheza na Simba, asicheze kama Fountain Gate alivyocheza na Simba. Ukicheza na Simba alafu ukicheza mchezo wa kuzuia, tarajia gharika magoli itakukuta. Dodoma hakufungwa goli tatu kwa bahati mbaya. Dodoma amefungwa goli tatu kwa ubora aliokuwa nao Simba Sports Club. Dodoma amefungwa goli tatu ni kwa sababu aina ya quality ya wachezaji wa Simba ambao wanapatikana hivi sasa.
Fountain Gate leo.
Tunakuja kwa Fountain Gate. Tunamzungumzia Dodoma. Sababu Dodoma ndio alomfundisha Fountain Gate kucheza na Simba kuzuia.
Dodoma?
Ndio alomfundisha Fountain Gate ukicheza na Simba ni lazima kuzuia. Fountain Gate akaona inawezekana. Simba juzi aliamka vizuri kuliko leo. Ngoja na sisi leo tucheze mchezo ule. Singano. Leo ukitaja miongoni mwa timu iliyokuwa na winga bora, inawezekana ikawa Afrika, Tanzania ama East Africa nzima hii. Mimi nitakutajia Simba Sports Club, siwezi nikaacha kuwataja.
Dosa, ukitaja miongoni mwa timu ambayo ina winga bora
Siwezi nikaacha kuwataja Simba Sports Club.
ambaye ni nani?
Simba ina Libasse Gueye. Napendelea sana kumzungumza. Lakini vile vile Simba ina mchezaji wa pembeni anaitwa Oura. What a player kwangu mimi. Ni mchezaji ambaye amekuja kuleta mabadiliko makubwa sana ndani ya Simba. Kwa hiyo kuna namna wapinzani wanapaswa sana kuheshimu Simba hususan mechi zinazokuja. Ukimwangalia mtu kama Libasse Gueye, namna goli alivyolifunga. Baada ya goli kulifunga nikachukua simu yangu. Nikaangalia lile goli linapatikana nchi gani. Mome nikaenda Spain nikafanya tafiti. Nikaenda Uingereza nikafanya tafiti. Nikaenda Italy nikafanya tafiti. Nikafika Paris Saint-Germain pale nikafanya tafiti, lakini nikarudi Spain. Lile goli alilofunga Libasse Gueye, wafungaji wanaweza wakapata kina Yamal,
Sina leo ni Messi.
kina Messi, kina Riyad Mahrez ameshaondoka kwenye soka la kiushindani. Lakini mtu kama Garnacho wakati yuko Manchester United alikuwa anafunga magoli kama yale. Kwa hiyo kuna haja ya kumheshimu sana Libasse Gueye kwa namna anavyocheza. Leo mtu anakuambia Libasse Gueye ni mchezaji machachari, sio mchezaji hatari. Unaweza kumuuliza tu kwenye hoja ndogo, mchezaji hatari ni mchezaji wa namna gani? Libasse Gueye anaipushi timu kutoka chini kwenda juu. Lakini Libasse Gueye anawafanya wapinzani kukabia chini na anafanya wapinzani kutokuja kwenye timu yake, si ndio? Lakini Libasse Gueye ana uwezo mkubwa kucheza 1 against 1, 1 against 2. Lakini Libasse Gueye leo tu ametuonyesha anaweza kufunga magoli ambayo anaweza kufunga kwenye nchi za Kiulaya. Leo mtu anakuja tu na kicha chake anakuambia Libasse Gueye ni mchezaji wa kawaida sana. Kwa hiyo tutaheshimu tu mtazamo wake, lakini tu mimi naamini na nitaendelea kuamini. Sasa hivi Tanzania hakuna winga mwenye uwezo mkubwa kama Libasse Gueye.
Magoli haya yanapatikana nchi baadhi sana.
Ulaya.
Magoli ya Libasse Gueye.
Ulaya.
Clatous Chota Chama leo man of the match.
Amestahili. Amestahili na kuna kila sababu ya kumzungumzia Chama na kumpongeza.
Sijajua kwa nini Chama aliondoka kwetu. Sijajua kwa nini Chama alitoka Singida Black Stars kuja huku. Lakini tutakuja kwenye engo ya kibiashara. Lakini brother Morris Abraham, mpe ujumbe mfupi. Licha kwamba hapati nafasi kubwa ya kucheza, lakini ana kazi kubwa sana ya kumsoma Clatous Chota Chama namna anavyocheza mpira. Leo Chama licha umri wake, lakini ametukumbusha yeye ni kiungo namba 10 wa namna gani. Anaituliza timu, anatengeneza magoli, lakini pia Chama leo ametuonyesha ana uwezo wa kufunga, na sio kufunga tu, ana uwezo wa kufunga nje ya 18. Kwa hiyo kwangu mimi leo Chama alistahili kuwa man of the match, na Simba leo ili deserve kushinda zaidi ya goli 3 ambazo leo amezipata mchezo leo.
Mnyama ametandika soka safi leo kwa namna ambavyo umeangalia.
Kawaida yake. Amecheza ZS na Dodoma, watu wakasema Simba kamka vizuri, lakini vile vile Simba ameonyesha tena leo dhidi ya Fountain Gate. Brother, unaweza ukazungumza maneno mengi na bahari isijae, lakini itoshe tu kusema Simba ya msimu uliopita, Simba iliyoanza ligi na Simba hii hapa ni mbingu na ardhi. Simba hii yoyote atakayekuja kucheza na Simba, Simba hii ni lazima awe na discipline.
Nidhamu.
Ni lazima ajue kwamba anakwenda kucheza na Simba Sports Club. Simba ina Clatous Chota Chama, Simba yenye Aura. Simba kuna jamaa mmoja ameingia kipindi cha pili anafunga nywele, Loemba, what a player. Ametoka kwenye majeruhi, amekuja kucheza kwenye kiwanja kigumu, lakini bado ameonyesha kwamba yeye ni mchezaji mkubwa na bado ameonyesha kwamba yeye ni mchezaji ambaye anaweza akacheza timu yoyote kwenye Afrika hii. Kwa hiyo kwangu mimi niwapongeze sana watani kutoka alama 8 wamekuja alama 3, na jambo la mwisho la kuambia wapinzani wanapokwenda kucheza na Simba wafanye mazoezi mara mbili kabla ya kukutana na Simba.
Bado Simba tunamweka katika nafasi kubwa ya ubingwa.
Kuna mtu atamuondoa na sitomshangaa, lakini to me siwezi nikamuondoa Simba kwenye resi za ubingwa. Ni timu ya kiushindani, ni timu ambayo kama ikiendelea kutulia zaidi, ikiendelea kujimarisha zaidi, mimi naamini kabisa at the end of the season Simba inaweza ikapata kitu chochote, either ni ligi kuu ama kule kwenye kombe la CRDB Benki. Simba huwezi ukaiondoa kwenye resi za kiushindani ikiwa Simba ina wachezaji ambao wanaweza wakacheza timu yote kwenye nchi ya Tanzania na kwenye nchi ya.
Tumalizie ila Elie Mpanzu Kibisawala, namna alivyoingia na kubadilisha mchezo, anapiga cross mtu anajifunga.
Unajiuliza ndani kuna Neo Maema, ndani kuna Chama, kuna Libasse Gueye, kuna Aura, kuna Selemani Mwalimu, alafu unakaa kwenye benchi la ufundi kule unamuona mtu kama Elie Mpanzu. Hii ni fact ambayo inakuonyesha kwamba Simba wana kikosi kipana, Simba wana kikosi bora. Angalia Elie Mpanzu amekuja kuingia uwanjani, ameleta changes kubwa ya kiuchezaji. Anapushi, anasababisha goli ambalo mabeki ama goalkeeper amekwenda kujifunga. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye kama Simba wakimwamini ataendelea kuwasaidia sana kwenye mechi zijazo.
Dosa, shukrani.
Asante sana.